Hujambo mtazamaji na karibu kwenye taarifa za sasa. Jibu la maneno mawili yaani two word response la Karua kwa hukumu kamili ya mahakama ya juu limeweza kuzua kizaazaa kikubwa mitandaoni. Mnamo Jumatatu tarehe 26 Septemba, mahakama ya Kenya ilitoa ripoti ya mwisho ya kina kuhusu ombi la uchaguzi wa urais wa mwaka huu wa 2022. Baada ya ombi la mahakama ya muungano wa Azimio la Umoja kutupiliwa mbali, tawi la mahakama lilikuwa limeahidi kutoa uamuzi wa mwisho baada ya siku 21. Watu basi wangeweza kuona ripoti nzima ya hukumu kwa kubofya viungo walivyotoa kupitia mitandao ya kijamii yaani social media. Viongozi kadhaa wameweza kujibu uamuzi kamili huo wa mahakama ya juu. Mgombea mwenza wa Raila Odinga Martha Karua vilevile amejibu baada ya Citizen Digital kupitia mtandao wao rasmi wa Twitter kushiriki uamuzi kamili. Akijibu, Martha Karua alitaja maneno mawili tu, hot air. Hii imesababisha hisia tofauti kutoka kwa Wakenya kwenye mtandao wa Twitter. Baadhi ya majibu ya Kenyans on Twitter ni yale yanayomtakia apone baada ya hasara isiyotarajiwa kwa Rais Dr. William Samoei Ruto kuweza kushinda. Hizi ni baadhi ya comments ambazo Wakenya waliweza kupakia mtandaoni kuhusu jibu lake Martha Karua. Mmoja kwa jina Kenny Kiruhi aliweza kusema, "How many MPs did you add to Kuzimia?" Kisha naye Eric akasema, "Forget the MPs, we have the first Kikuyu casualty, a lawyer I'm told." Kisha naye Oliver akasema, "Sasa usiweke siasa kwa roho." Kisha naye mwingine akaweza kusema, "Fill your balloon and fly to East African Court." Naye Sheila aliweza kusema, "Heal my sister, heal." We, hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.